Shida gani?
Hivyo ndio hivyo kwamba Jessica kawachizi.
Kachizi?
Ndio hivyo Mudi. Yaani unajua uwe ujui. Lakini habari ndio hiyo.
Unajua mimi juzi kati nimetoka kwa ni mshamba mwenzake unajua. Nimetoka kulianzisha zogo la kinoma. Afu unapokuja kuniambia kachizi unanichanganya sister. Okay, tunampata wapi sasa?
Kwa kumpata sijui. Ila nilikutana naye kule jalalani lakini akanipotea. Alafu Mikalo unamsema wewe na sasa hivi kawa bubu.
Ah?
Eh.
Wewe, unajua sister ni mtoto nitaka nimkande. Yaani alikuwa anaita dharau nitaka nimkande. Kumbe ningemwonea bure.
Ndio hivyo. Wewe unafikiria kabla ya kufanya kitu na wewe naye. Unakurupuka kurupuka tu. Ila tuachane nayo. Mimi kuna wazo nimelipata. Nilikuwa naomba tuende kule kwa kina CHAWOTE kule. Maana kuna siku yani hapa katikati hapa nisikia kama kuna ugomvi kati ya CHAWOTE, Jessica na Mikala. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutoke hapa twende kule tukaonane na kaka yake CHAWOTE. Labda huenda anajua kitu.
Baridi hiyo. Mimi nimekuelewa sister. Sema vipi? Tuombe tu tumkute yule beach boy akiwa yuko mzima. Unajua tukimkuta akapiga gambe, sijui kama kitaeleweka.
Na anakunywaga yule.
Twenzetu.
Haya.
Du.
Afadhali ofisa tumkuta ile hajapendeza tunajua. Tukimkuta kapendeza hapo tusingeelewana.
Salama.
Wema.
Ah, kwanza wewe unanichukulia mimi muda wote ni mtu wa kunywa kunywa, au sio? Ah ah, muda wote unanichukulia mimi mtu wa kunywa kunywa. Oya baba, nina akili zangu timamu. Kuna muda ninakuwa fresh, kuna muda nakuwaga nimetulia zangu, ninafanya maisha yangu burudani. Hapa mliponikuta nilikuwa natoka zangu, nikapige moja moto moja baridi. Sema, unasemaje?
Aisee, ni jambo la kushukuru Mungu. Maana hapa tumekuja kwa ajili ya CHAWOTE. Hapa tunavyoongea hapa, mdogo wangu kawa chizi na yule rafiki yake kawa bubu. Na wote walikuwa na ugomvi na CHAWOTE. Kwa hiyo mimi nahisi hapa kuna nguvu za giza zimetumika.
Mimi nimewaelewa, wameamua kuwa mabubu si kuwa machizi. Sasa yani sijaelewa maana yenu kuu ni nini? Yaani huyu mdogo wangu CHAWOTE Shao, yani yeye ndo wizard, yeye ndo alowaloga wa watu, mdogo wako na huyu rafiki yake bubu, yani sielewielewi yani
Ofisa. Sikiza kodi alizokupangilia sister. Kwa kuelekeza kwamba sister yangu mimi alikuwa na ugomvi na CHAWOTE. Badala kuna ugomvi na CHAWOTE, haikupita siku mbili mbele sister akawa judgmental. Sasa usielewa nini? Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa ili tupate kujadiliana kwa pamoja, ikiwezekana kwa vipi tupige maombi.
Kama nipokee.
Wewe sisi masiala.
Ah, basi sawa. Wewe kila muda unahisi tu kutoana tu damu. Mama mchungaji Jesus Christ KWCB, sawa? Yes. Nimekuelewa. Sawa, vizuri tu nimekuelewa mama yangu. Sawa. Ila mimi niacheni niende kwenye mizunguko yangu. Nikirudi tutafanya hayo mambo. Mimi nitakuja huko huko kabisa kwenu. Bana, tufanyeni hayo maombi kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Ndugu wangu hapa katikati amebadilika. Unajua katoka hapa toka asubuhi. Alfajiri katoka hapo mpaka sasa hivi ninavyokuambia jua linaenda kuzama, sijamuona. Sasa hivi mnavyoviongea, yani kama vinaniingia kwenye akili yangu, sio sehemu nyingine, ni kwenye akili. Naona kama vinaniingia, yani naviangalia kabisa vipo. Mimi naombeni munielewe. Mimi niacheni niende, nikirudi tutafanya. Kwa elimu jamani.
Eh? Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini huko nakwenda huko usije ukaenda kulewa.
Sister, huyu sio nakubali ovyo. Kisha kwambia huyu anaelekea ubanda. Kwa hiyo nafikiri ubanda akienda atarudi vipi? Anarudi huyu ajuzi huyu, atakuwa elewi moja wala mbili, tutaelewana vipi sasa?
Hamna, sikashaahidi kwamba anaenda huko, haendi kunywa, atakuja nyumbani kufanya maombi.
Kwanza hebu niulize hapa tunaongea naye au kuna wenzie hapo wawili watatu kichwani? Wewe
Usiletee dharau, sawa? Alafu mimi unaniteteaje?
Hebu acheni kuongea maneno ya kipuzi bana.
Wewe kwani wewe mfuga ng'ombe? Unachunga ng'ombe muda wote, mapanga ya nini? Mtoto wa kiume pambana wewe, maisha haya. Mama Samia sio mama yako kenge, mama wenzio.
Zingatia kauli, zingatia sheria.
Naweza nikapigwa na kwangu nipo na kwangu nikapigwa. Ah, nasema hivi, maombi tuwafanyie wote pamoja, mdogo wako.
Haya.
Naomba tu nieleweke kwa hiyo.
Alafu sister, kubali kubali, huyu akili kashalewa, unamwachaje?
Haya.
Wewe unafikiria poa eh?
Na sikashasema haendi kulewa.
Ah, huyo anatuchezea kwa wapi? Unakuta agizo umeelewa refu.
Relax.
Kaka samahani.
Bila salamu.
Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima, sijui za kwako.
Ni safi.
Mm.
Kakaangu nimekupenda leo. Nzuri. Alafu unaonekana ukivaa unapendeza, hamna nguo inayokukataa.
Dada kwanza nashukuru, asante. Pia kitu ambacho usichokijua, mimi nilianza kuzaliwa mimi alafu ndo ikafuata kuvaa. Kwa hiyo yani kupendeza hivi, yani kupendeza ni jadi yangu sana, napendeza sana.
Yaani nimekupenda bure kakaangu. Yaani mwanamke yoyote ukutana naye bila kukuangalia sio kweli. Lazima ute umtoke. Haya mwaya. Nimekusifia tu kakaangu, wewe ni mzuri.
Asante. Alafu pia unaonekana una kitu cha kuniambia.
Hamna. Mimi nimekusifia tu. Hamna, hakuna ubaya.
Naona ubaya.
Haya, sawa.
Basi poa basi, siku nyingine.
Haya, poa.
Poa, bye.
Haya. Kaka mzuri huyu jamani. Yaani ingekuwa sio kazi yangu ya kichawi wanaokataza mahusiano ya Mungu kaka mimi leo kingeeleweka. Mbona mzuri hivi? Kumbe uchawi nao hauna maana eh. Kwa kweli uchawi sio kazi, yaani nimeamini uchawi sio kazi. Yaani wanatukataza yale mambo mazuri tunayotaka sisi wanatukataza, alafu mabaya ndio tuyafanye. Ah, kaka bahati yako, ila kama sio uchawi yaani ningepita na wewe.
Jessica. Jessica. Nini shida? Jessica. Jessica.
Nzuri vipi? Mikala? Ah, okay. Nimekumbuka. Pia naomba nisamehe. Mikala.
Huu ndo mwisho wenu. Nahitaji kutekeleza uchawi na ubaya, maana mama yangu alifariki kwa kutumia uchawi, kisa tu kuukataa.
Hivi wewe unadhani kila mtu unamuweza? Huyo mkuu wako kukusujudia usione kila mtu unamuweza. Nikwambie tu, huniwezi kwa chochote. Kwa hiyo una shida gani kwani?
We bado mdogo, usitaki kushindana na mimi, hauniwezi hata kidogo. Samiri rafiki yako nimeshamkomesha. Sijaja hapa kwa kupambana na wewe, nimekuja kukuelewesha tu.
Umemkomesha Samiri, hujanikomesha mimi Enjo. Yule ni Samiri, mimi ni Enjo, wala sikuogopi kwa lolote. Upo?
Wewe bado mdogo, usitaki kushindana na mimi. Hicho ndo ulichokuwa unakitaka, maana nilikwambia toka mwanzo sijaja kupambana na wewe.
CHAWOTE nisamee. Sirudi tena. Eh? Nyanyuke.
Jessica, sio kila unamuona unadhani kuwa unamuweza. Wengine ni wagumu kwako. Alafu hilo ni fundisho tu, kuwa makini sana.
Sawa, nashukuru sana kwa kunisamee Chao. Nashukuru.
Kuna damu, kuna damu. Funga, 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 funga. Kazi yake ikienda kija, kazi yake tayari. Sipida, sipida. Funga na funga damu, funga damu.
Lini kuja kwa ishara hizi? Hii mifumo kufundisha nani? Maana hii mifumo mikubwa. Kufundisha nani mifumo hii? Mwanangu umekuwa mama. Mama umekuwa. Mbona hivyo? Na mbona umekasirika? Nani amekuuzi? Eh? Nani amekuuzi? Eti.
Unakumbuka mwaka 2005 kulikuwa na mama mwenye watoto wawili, mmoja kiume, mwingine wa kike, ila wa kike alikuwa ni mdogo. Ulisubutu kumteketeza ule mama bila kuangalia familia yake, na ulizani kuwa hakuna mtu yoyote aliyokuwa anakuona.
Nakumbuka yule mama. Yule mama ni kweli tulimpeleka Kikundu Juu. Tulimpeleka Kikundu Juu kwa sababu aliingia katika chama cha waenda usiku afu akataka kutoka. Na katika chama ukiingia kutoka wewe huwezi kutoka. Hata pua ijao utoki. Kwa sababu ushaingia katika chama. Ukitoka utatoa asili zetu. Sasa nimeona nimpeleke Kikundu Juu. Na kuhusu familia yake sisi haituhusu. Sisi tunachokijua tu kwamba tumeshakula nyama basi.
Hivi unamjua yule binti ni nani?
Sawa, huyu binti yangu. Mimi nimjue iliweje sasa? Binti ni wa kwake yeye, mimi inanihusu kitu gani? Niwe na huruma ili iweje? Mchawi hana huruma. Na ndio maana tunakula nyama za watu ili kutoa huruma ambayo ipo mioyoni mwetu.
Labda sikiliza nikwambie. Yule binti ni mimi. Na nimekuja kulipiza kisasi. Na lazima nitalipiza tu.
Kumbe binti ni wewe. Kwa uliingia katika chama chetu ili kutuchunguza. Chau. Mpaka umri huu nafikia umri huu nafikia kuwa mkuu wa wachawi wa chama cha Wagagagigikoko. Nimeshaua watu 270. Mie huyo. Huyo ni mie. Nimeua watu 270, bado 30 tu kwa watu 300. Na 30 nimeshaweka kwenye target kwa sababu nataka cheo kikubwa. Nawapimia tu. Nawapimia tu. Sasa sitaki binti yangu na wewe uwe katika hao 30. Kwa naomba tufanye kazi, tuache haya mambo. Umeelewa chama?
Ulisubutu kumuoa mamangu mzazi. Na hapo ulipo unategemea hiyo azima yako, si ndio? Kaa ukitambua kuwa azima ninao mimi.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia. Hivyo uogope.
Azma unayo wewe. Sikia chao. Ile azma ni ndogo sana. Sasa ile azma ni ndogo sana. Ila kilingeni kuna kubwa. Kwa hiyo usitafute balaa. Naomba acha. Naomba uende.
Sasa twende tuone. Nahitaji kukuua.
Chao. Chao. Kuja nikuoneshe kidogo tu kwamba mimi sio kuchezewa. Umekwepa eh? Sawa. Na kutolea kumzingo sasa. Hii inaitwa kumzingo.
Nyoko!
Eh? Mm. Mm. Mm.
Pumbavu mkubwa wewe. Mimi ndo Chau, nikimaanisha kuwa ni CHAWOTE. Lazima nilipize kisasi cha mama yangu na nitafanikiwa tu.